Juu ya jengo mimi sina wasiwasi, lakini nimuombe Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Halmashauri ya Wilaya tuletee madaktari walio bora watakaokidhi viwango vinavyofanana na zahanati na kituo cha afya hiki hapa. Tunaweza kufurahia ujenzi wa jengo hili, lakini matokeo yake tusiyajue. Wananchi baada ya kufaidi ikawa ni mzigo kwao. Tunategemea utatuletea manesi wazuri, waganga wazuri, na sitegemei kwamba zitaanza kujengwa famasi nyingi maeneo ya jirani ambako wananchi watakuwa wanakwenda kununua dawa baada ya dawa kupatikana kwenye kituo cha afya.
Kupongeza kwa kazi nzuri inayofanywa ya ujenzi wa kituo hiki cha afya. Kipo kwenye viwango, kinaridhisha, na mgonjwa anaweza akapona baada ya kuona jengo. Unajua wengine wanaugua kwa sababu ya uchafu tu, anaishi nyumbani kubaya, anapata malaria haponi. Akija hapa anaweza akapona akiona jengo zuri tu namna hii, anajua nikienda ndani mambo mazuri. Kwa hiyo kwa kweli tumefarijika. Tumpongeze mkurugenzi na timu yake, mkuu wa wilaya, Mheshimiwa diwani, hongera sana, big up kweli. Wananchi mmelamba dume hapa. Mkipata kiongozi mkiona vitu vinakuja ujue mmelamba dume. Kuna wengine wamechaguliwa mpaka leo wanang'ong'ana tu wenyewe kwa wenyewe, oh, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo hongereni sana sana sana.
Shukuru sana kamati ya siasa ya mkoa, wameaifika hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, wakaweka mchango wao. Kamati ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya walileta mchango wao mifuko 20 ya simenti, lakini kamati ya siasa ya kata nao walichangia 400,000 na shilingi 6,000, tukajenga msingi. Baada ya hapo nguvu ikaishia hapo mwenyekiti. Lakini kwa baraka zako Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya siasa ya mkoa ndio jengo hili sasa tunaliona. Baada ya miaka hiyo Mama Samia akatuona. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana mheshimiwa wetu, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kyela ambaye anatuwakilisha vizuri kama ulivyosema. Tunawasiliana naye usiku na mchana, tunamsumbua na hatimaye amepambana huko, sisi fedha zimeshuka huko kama maji. Tunashukuru sana chama, wasimamizi wakuu wa ilani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hii walikuwa na hamu sana na kituo hiki, na ndio maana wananchi wamejitokeza kufanya shughuli. Tofali zote unazoziona hizi ni wananchi, kuchimba msingi ni wananchi, kufukia ni wananchi. Leo hii asubuhi mwananchi amewahi kufanya usafi hapo, kupiga deki, ili ujue kabisa kwamba wananchi wana hamu na kituo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niwashukuru sana ofisi ya mkurugenzi na wataalamu wote, wametupa maelekezo, tunafuata maelekezo na ndio matunda unayoyaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kamati ziko hapa, kamati ya manunuzi, kamati ya mapokezi, kamati ya ujenzi. Hawa wamejitoa kwa moyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanafanya kazi bila hata malipo, usiku na mchana wako hapa. Usimamizi mzuri nao uona huu kwa sababu ya ushirikiano tulionao. Mara nyingi kwenye maeneo kama haya, kazi kama hii, changamoto hazikosekani. Tumepata shida baada ya kupata fedha tukaletewa BOQ. Zile gharama ambazo zipo kwenye BOQ, kwa kweli tulipoanza utekelezaji tulikutana na changamoto, vitu kupanda bei. Kupanda bei kwa kasi ya hali ya juu sana.
Kwa jina naitwa Gwandumi Ele Mwakatundu, mkazi wa hapa Itunge Mwambeni Mashariki. Sasa kupatana kwamba ili jengo limejengwa, sisi wazazi tumefurahi sana kwa sababu watoto wetu au mke wangu anapokuwa na ujauzito, sasa kumpeleka kule nani mjini Kyela ilikuwa ni vigumu sana, kwa sababu mpaka ulipie utafute usafiri mpaka kule, ambayo ni gharama moja wapo. Sasa ukifika kule napo itabidi ugharamie. Na kwa sasa hapa tulipo hapa ni nafuu sana, kwa sababu usafiri hamna, ni karibu sana kufika hapa nani hospitali yetu hapa.
Yaani serikali ya awamu ya sita mimi nimeipongeza, maana nimefurahi, wametufanyia kitendo ambacho ni jambo la kumshukuru Mungu. Mama Samia tunamuombea tu kwa Mungu abarikiwe, awe na maisha marefu, maana ametuletea kituo Wanaitunge. Maana hatukutegemea, tumeona kama ni jambo la kumshukuru Mungu kutuletea kituo nyumbani kwetu Itunge. Changamoto ambayo tulikuwa tunapata kwa kina mama sisi ni vile kituo kwa kuwa kilikuwa mbali kidogo, maana sisi kama huku tulikuwa tunatoka huku kwenda mjini. Kwa hiyo ikipatwa labda ikitokea una mimba au mtoto anaumwa, ameandikiwa sindano za usiku, ilikuwa ni shida, maana tulikuwa tunatoka huku hadi Kyela ambapo ni kitambo kidogo kutoka Itunge kwenda Kyela.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.